Uchumi na biashara, bila kusahau michezo na burudani. Mtazamaji, kumbuka vile vile una fursa basi ya kutumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Mimi ni Elizabeth Mramba, mwenzangu ni Alpha Wawa. Alpha, habari za usiku.
Eliza, pia Habari za usiku ni njema. Pia tuko moja kwa moja kupitia ukurasa wetu huo wa Facebook TBC Habari.
Kwa hiyo mtazamaji, unaweza basi kutupata moja kwa moja kupitia Facebook. Na moja kwa moja tunaanzia huko mkoani Arusha ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameuagiza uongozi wa mkoa wa Arusha kuzikutanisha pande zote zenye mgogoro wa ardhi katika eneo la Loliondo wilayani Ngorongoro ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Waziri Mkuu amesema kuwa serikali haitakubali kuona wananchi wake wanapata shida kutokana na migogoro ya ardhi ambayo inaweza kumalizwa kwa mazungumzo baina yao, serikali, wahifadhi na wawekezaji. Nico Mwaibale kutoka Arusha ana taarifa zaidi.
Akiwa katika kata ya Ololosokwan Loliondo wilayani Ngorongoro, Majaliwa ameuagiza uongozi wa serikali ya mkoa wa Arusha kuanza mazungumzo ya kumaliza mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka mingi katika eneo hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko hapa na kuagiza kuanzia leo, kaa na uongozi wa serikali ya wilaya ili mzungumze hili, lakini usimalizie hapo, waite wale waliowekeza kule, mkae kwenye meza ya duara, mfanye mapitio, tuondoe matatizo. Hatuwezi kuridhika kuona wananchi na hao wawekezaji wanagombana, kwa sababu kila mmoja muhimu, hawa wananchi muhimu, wawekezaji muhimu, na sisi serikali ndio kazi yetu kuweka haya mambo vizuri.
Waziri Mkuu pia ametahadharisha kuwa ipo hatari ya kupotea amani na utulivu wa nchi kama wananchi wa Loliondo wataendelea kuwapokea wageni haramu na mifugo kutoka nchi jirani.
Sasa huku wenzetu, tafadhali sana msiruhusu majirani kuingia holela. Uzoefu hapa inaonyesha wenzetu wanaingia tu huku, nyewe mnawaruhusu tu. Na kwa sababu Tanzania tuna tabia ya amani, tuna tabia ya kujiamini tu na kuamini amini kila kinachoingia. Hapana, msifanye hilo.
Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema tatizo kubwa la mgogoro wa ardhi Loliondo ni wingi wa mifugo kutoka nje.
Tufanye registration kabisa ya wananchi wa Tanzania wanaokaa hapa, ili wale ambao sio wa Tanzania warudi kwao na ng'ombe zao warudishe kwao, ili ecosystem isiumizwe kiasi hiki ambacho tunaona.
Baadhi ya wananchi wa wilaya Ngorongoro na mbunge wao William Ole Nasha wamepongeza agizo la waziri mkuu.
Mgogoro huu wa Loliondo, mgogoro ambao uko tokea mwaka 92, ni mgogoro ambao kwa kiasi kikubwa ni mgogoro wa maslahi, na kilichokosekana muda wote ni kuwaleta wadau wote wanaohusika na kukaa na kukabiliana na changamoto ambazo zipo.
Kwamba sasa migogoro iliyodumu kwa muda mrefu yanafikia mwisho.
Tunachohitaji ni ushirikiano wa serikali, na pia tunahitaji serikali itambue kwamba wawekezaji na wahifadhi ni lazima sasa ifike hatua ya kutambua contribution ya jamii katika uhifadhi.
Kutoka hapa katika eneo la Loliondo katika wilaya Ngorongoro mkoani Arusha, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.